Kwa hivyo dada, shida ni bwana yako tu kulewa.
Eh, bwanangu analewa, anakuja nyumbani usiku, anakuja hataki kukula nikipika, hata anakuja tu anafika analala, hata kuniguza tu hawezi niguza.
Roho wa Bwana ananena.
Amen.
Roho Mtakatifu ananena.
Amen.
Roho Mtakatifu ananena dada.
Amen.
Dada, mume wako ana shida moja.
Mtumishi.
Mume wako ana mapepo fulani kwa tumbo, na hayo mapepo yanaondolewa kwa njia moja tu.
Njia gani mtumishi?
Mimi niko na Roho Mtakatifu, bwana yako ako na mapepo. Kwa hivyo unachopaswa kufanya ni ukubali mimi nilale na wewe, nikuambukize Roho Mtakatifu, kisha wewe uende ulale na mume wako, umpe Roho Mtakatifu apigane na mapepo ambayo iko kwa tumbo yake. Bwana asifiwe.
Mtumishi, mtumishi, hiyo ndio njia peke yake.
Hiyo tu ndio njia peke yake. Si unajua mimi niko na Roho Mtakatifu, lazima tu sasa ulale na mimi ndio nikupatie hiyo Roho Mtakatifu, kisha wewe uende ulale na mume wako na unamwambukiza pia wewe.
Sawa mtumishi, sasa tutaanza lini?
Roho Mungu ananena. Tunaanza tu saa hii leo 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 leo.
Na itachukua muda gani?
Hatutafanya hivyo, hatutakuwa tunafanya hivyo kwa muda mrefu. Tutafanya tu hivyo kwa miezi 6 tu peke yake, miezi 6 peke yake. Roho Mtakatifu ananena.